Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari kemkem. Lakini leo tutaangalia historia ya Mheshimiwa Tundu Lissu tangu alivyozaliwa na mpaka sasa kwenye hali zake za kisiasa. Lissu alizaliwa tarehe 20 Januari 1968 na alisoma shule ya msingi Mahange, Singida. Katika miaka yake yote 7 shuleni hapo, Lissu hakukubali hata mara moja kuamka alfajiri saa 11 kuwahi namba, na daima aligomea kulima mashamba ya walimu, lakini pia kuwachotea maji na kazi za namna yoyote ile, kwani kwake aliona kama haziko sahihi kabisa. Hii ilipelekea awe anatandikwa bakora mara kwa mara shuleni hapo. Bakora na mwili wa Lissu vilikuwa kama uji na mgonjwa. Hata hivyo, kilichomsaidia ni akili yake. Lakini pia Lissu alifaulu mtihani wa darasa la 7 na kwenda shule ya sekondari ya Ilbor iliyopo Arusha. Shuleni hapo yeye ndiye alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote. Licha ya udogo wake, alikuwa mwiba mkali kwa prefects na walimu. Akiwa kidato cha 3, wenzake walimtaka awe prefect, lakini alikataa, kwani alizoea kuwaita maprefect manyoka kwa sababu tu ya tabia yao ya kupenda kupeleka taarifa za wanafunzi kwa walimu. Lissu alifaulu vizuri kuingia kidato cha 5 katika shule ya sekondari ya Galanosi iliyopo Tanga. Akiwa Galanosi akapewa wenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo akakorofishana vibaya mno na mwalimu wa taaluma na akavuliwa cheo hicho. Akiwa kidato cha 6 mwaka 1988 kulikuwa na disco la graduation. Kidato cha 6 wakaruhusiwa kwenda kucheza na Korogwe Girls, lakini kidato cha 4 walikataliwa na wakaambiwa wataletewa taarabu shuleni hapo. Lissu aliona huo ni uonevu na daima shuleni hapo alichukia mno mwanafunzi mwenzake kuonewa hata kama ni wa darasa la chini. Lakini hata hivyo akaandika waraka Taarab for whose interest. Lissu hakuandika jina lake kwenye waraka huo, akaubandika kwenye ubao wa matangazo usiku. Walimu walipouona walichukia sana na wakachunguza na kuhisi mwanafunzi pekee aliyepinda shuleni hapo mwenye ubavu wa kuandika vitu kama vile ni Lissu tu, hivyo wakamkamata. Mwalimu akamwita Lissu mchochezi na hivyo akapewa suspension. Hata hivyo baadaye akarudishwa shuleni na kisha akafanya mtihani wa kidato cha 6. Mwaka 1989 akaenda Mafinga JKT, lakini kisha akaenda Itende JKT kwa mwaka mmoja. Wakati huo vuguvugu la vyama vingi lilikuwa limepamba moto nchini, huku CCM ikiwa haitaki kabisa kusikia mambo ya vyama vingi. Katiba ya CCM ilikuwa inautambua mkoa wa majeshi, hivyo ilitumia viongozi wake kutembelea kambi zote na kueleza msimamo wa CCM kutotaka kusikia takataka inayoitwa vyama vingi. RPC Omari Mahita wa Rukwa na Kanali Andrew Shija wakitokea mkoa huo wa majeshi wakapangiwa kwenda Itende JKT kuwaeleza servicemen msimamo wa chama. Walipofika wakaitisha mkutano mkubwa na ukumbi ukawa umefurika. Kati ya mkutano huo Mahita na Shija wakaeleza kwamba sisi haya mambo ya vyama vingi hayatuhusu. Haya ni mambo ya wazungu huko Ulaya Mashariki, hivyo tusiyashabikie. Kitu ambacho viongozi hao hawakujua ni kwamba miongoni mwa serviceman hao alikuwepo kijana mmoja very brilliant mwenye uelewa mkubwa wa mambo mengi yanayoendelea duniani, asiye na smile, anaweza kuongea kila kilichopo akilini mwake. Lissu alikuwa amesikia hotuba ya baba wa taifa alipoongea na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Mwanza wiki chache kabla ya mkutano huo wa akina RPC Mahita. Mwalimu alikuwa amesema Wanaodhani mageuzi hayatuhusu bali yanazihusu nchi za Ulaya Mashariki pekee ni wajinga sana, kwani Tanzania sio kisiwa. Lakini muda wa maswali ulipofika, huku wengi wakiamini hakuna atakayekuwa na ubavu wa kuuliza swali, Lissu bila kuogopa na kwa ujasiri wa hali ya juu ambao haukuwahi kuonekana hapo Itende JKT, akanyosha mkono, lakini serviceman wenzake waliokuwa wakijua misimamo yake isiyoyumba walihitaji kumshusha mkono bila mafanikio, huku akitumia lugha kali bila kumung'unya maneno. Kama kawaida yake, Lissu aliwauliza maneno yafuatayo: Je, mjinga ni baba wa taifa aliyesema mageuzi ya vyama vingi yanatuhusu au ni nyie mnaosema hayatuhusu? RPC Mahita kwa wajihi wake ni mweupe sana, lakini swali hilo lilimbadilisha na kuwa mwekundu. Ghafla Bimvuma Fande wakamkabili Lissu, wakataka kumkwida kwa kosa la kutukana meza kuu. Bahati nzuri Kanali Shija akawa na busara kuambia huyo kijana Lissu yupo sahihi, kwani hicho ndicho alichosema baba wa taifa. Huo ndio ukawa mwisho wa mkutano huo. Baada ya songombingo na tafrani hiyo ya kipekee siku hiyo, mafande wote wa Itende wakaanza kumwogopa sana Tundu Lissu, wakiamini yeye ni mtu wa usalama wa taifa, na akawa hapangiwi tena kazi, bali akawa anakula shushi hadi kumaliza muda wake. Kutokana na kufaulu vizuri kidato cha sita, Lissu alijiunga na kivito cha sheria mwaka 1991 UDSM. Huko aliendelea na harakati zake za kupigania haki za wanafunzi na akajiunga na NCCR Mageuzi. Miaka hiyo chama hicho kilikuwa chini ya mmoja wa viongozi waliowahi pendwa mno sana nchini, Mheshimiwa Augustine Mrema. Ndicho kilikuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Baadaye mwaka 1995 Lissu akaenda kusomea shahada ya uzamili chuo cha Warwick, UK. Alipofika huko akaomba ruhusa aje kugombea ubunge wa Singida Mashariki. Hata hivyo, kutokana na maandalizi duni, kura hazikutosha, hivyo akarejea masomoni. Lissu alipomaliza masomo yake mwaka 1997 alirejea na kufanya kazi ya sheria Arusha. Baadaye akaoa na kuhamia Dar es Salaam. Akawa mmoja wa wanasheria wa chama cha wanasheria wa mazingira LEAT pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala na Alex Shauri. Lissu akaanza kujipambanua kama Mtanzania anayepigania haki za wanyonge na maliasili za nchi yake bila woga wowote. Ujasiri wake mkubwa wa kwanza ulikuwa ni kupigania maliasili za taifa lake, ulikuwa mwishoni mwa miaka ya 90. Serikali ya awamu ya tatu ilikuwa imempa raia wa Ireland aitwaye Reginald Nolan hekta 20,000 kuchimba mabwawa ya Kamba Koche kwenye delta ya Rufiji katika maeneo ya watu wenye vijiji 8 waliokuwa wakiishi na kulima humo. Lissu aliwahurumia sana wananchi hao wanyonge, hivyo aliratibu kampeni iliyoendeshwa na LEAT kimataifa kupinga mradi huo kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mitandao ya kimataifa. Hii ilikuwa ni kazi nzuri mno na yenye vitisho vingi sana. Ilikuwa si ajabu asubuhi kukuta chini ya mlango wa ofisi ya LEAT Mavuno House barua ya vitisho. Lissu hakujali wala kuogopa. Kutokana na juhudi kubwa ya Lissu, hatimaye European Investment Bank iliyokuwa tayari kutoa mkopo kwa Nolan ambao ungedhaminiwa na serikali ya awamu ya tatu ikakubaliana na hoja kuntu za Lissu na kugoma kutoa fedha hizo. Hivyo mradi huo ukasambaratika. Huu ulikuwa mshindi mkubwa kwa Lissu na alipongezwa mno na wanavijiji hao wanyonge waliomuona ni kama Mungu kwao. Lissu akapata umaarufu na kualikwa kwenye kipindi cha Hamza Kasongo Hour Oktoba 1998, na mzalendo mmoja akawa amempa nyaraka za baraza la mawaziri ambazo zilisema mradi huo ni wa hovyo na ulipitishwa kinyemela. Mwezi Septemba 2000 alikwenda USA kama mtafiti kwa miaka mitatu kwenye kampuni ya World Resource Institute, huku akirudi mara kwa mara nchini kuendelea na kazi za LEAT. Mwaka 2001 yeye na wenzake wa LEAT Walifanya press conference, maelezo na kudai wana ushahidi wa video kuhusu mauaji ya Bulyanhulu. Yeye akarudi USA, lakini wenzake wakakamatwa. Akasikia imeelezwa ametoroka na atatafutwa na Interpol. Akarudi na akakamatwa, akasachiwa nyumbani kwake na kupelekwa Central. Akafanya ujanja na kuingia na simu, na usiku kucha akawa anawasiliana na magazeti ya US na Canada, hivyo ikamsaidia kuondokana na msala huo. Na sasa tuangalie, je, Lissu aliingia vipi Chadema? Lissu alijiunga na Chadema kimazabe mwaka 2004, lakini mwaka 2003 Lissu alikwenda Tarime kwenye masuala ya madini, akakutana na Mheshimiwa Chacha Wangwe akiwa diwani wa Tarime, akiwa na kesi 10 za jinai. Mheshimiwa Wangwe akamwambia Lissu kuwa wanataka kumfunga. Lissu akamwambia aondoe hofu kwamba hawataweza. Mheshimiwa Mbowe akampigia simu Mheshimiwa Lissu kumwomba amtetee Mheshimiwa Wangwe kwenye hizo kesi zilizokuwa zikifunguliwa kila uchao. Lissu akakubali na akafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Mheshimiwa Lissu akasaidia pia kushinda kesi za wananchi wanyonge 366 katika kipindi cha miezi 4 tu. Hawa ni wananchi waliokuwa wakiishi pembezoni mwa migodi kabla ya kusekwa ndani kwa kosa la kuvamia migodi hiyo. Lissu aliwatetea bure wananchi hawa mafukara, na baada ya ushindi wa kesi hizo akatamka, uwekezaji umegeuka kuwa unyama Tanzania. Lissu akaonekana ni mtu asiye na uzalendo na taifa lake kwa kuwasema vibaya wawekezaji ambao serikali iliwasaidia. Serikali ilidai kuwa watu hao walikuwa wakiingizia taifa mapato makubwa. Hata hivyo, wananchi hao wanyonge, Lissu alionekana ni mfalme kwao. Baadaye Mheshimiwa Mbowe akampigia Lissu na kumwomba asaidie kutafuta wanasheria wengine waingie Chadema kama yeye. Lissu akamshangaa Mheshimiwa Mbowe, kwani bila kupepesa macho wala kutikisa masikio, Lissu akasema yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Mbowe alistaajabu sana, kwani aliamini Lissu ni mwanachama wa Chadema. Hivyo Lissu akamwambia Mheshimiwa Mbowe, kama unataka nijiunge nanyi basi najiunga. Ndivyo Lissu alivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lissu aliendelea na jitihada zake za kuwasaidia wananchi waliokuwa wakinyanyasika migodini, huku akiacha wateja wenye fedha nyingi Dar es Salaam. Kwa Lissu hakuna kitu kinamuuma moyoni mwake kama akiona mnyonge ana haki lakini anaonewa. Lissu kamwe hawezi kukaa kimya kuona hali hiyo ikiendelea. Jitihada hizi zikamfanya Lissu azidi kukorofishana na serikali mara kwa mara. Serikali ikamwita ni mchochezi anayechochea wananchi kuwachukia wawekezaji wa Barrick ambao serikali ilikuwa ikidai ni wawekezaji wazuri na walikuwa wakiingizia taifa pato kubwa. Lissu amekuwa mstari wa mbele kwenye harakati za kutetea sekta ya madini nchini kwa miongo zaidi ya miwili. Amekuwa akipambana na wawekezaji wazungu walikuwa wakikingiwa kifua kuonekana yeye si mzalendo. Alikuwa ni mmoja wa waliopinga hadharani kwenye maandiko yake sheria ya madini ya mwaka 1998 na mwaka 2010 kwa hoja kwamba zinawatajirisha wawekezaji wazungu na kutuachia Watanzania mashimo tu na umaskini mkubwa, wakati Mungu alitubariki nchi hii kwa kuipa madini mengi. Hoja hizi zilikuwa zikikejeliwa na wabunge wa CCM ambao walikuwa wakipitisha miswada hii kutokana na wingi wao bungeni. Aidha, Lissu alipinga vikali kupitishwa na bunge sheria zote za madini kwa hati ya dharura mwaka 2015 na mwaka 2017. Licha ya jitihada hizi kubwa za kuwapigania wananchi wanyonge na wamaskini, huku wengi akiwatetea mahakamani bure na kupambana vikali na wawekezaji wa makampuni ya madini ambao yeye miaka yote amekuwa akiyaita ni wezi wanaotuibia madini yetu na kunyanyasa wananchi migodini. Lissu anaonekana kwenye macho ya baadhi ya watu kwamba si mzalendo bali ni kibaraka anayetumiwa na wazungu asiyeitakia mema nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana kwa wewe ambaye pia tumeanza kuanzia mwanzo kumjua Lissu ni nani, alisoma wapi, lakini mpaka hapa ninapotimisha, lakini kwamba jua kuna mengi sana kuhusiana na Lissu. Asante sana, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa PONCIAN TV. Jina langu ni Maria Alphonse. See you next time. Thank you.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.